Naomba nitoe tu zawadi kwenu nyinyi. Naomba nitoe zawadi kwa Busatu. Na zawadi hii mniombee Mungu inshallah, kwa sababu itaenda kufanya kazi. Chukua maji, yasomee Suratul Ra'd moja, ile hewa yako ingie mle ndani. Bismillahir Rahmanir Rahim, isomee Suratul Ra'd. Kisha maji hayo hayo yasomee Suratu Yasini. Kisha maji hayo hayo yasomee sura moja kali inaitwa Suratu Dukhan, moshi huo. Kisha sura ya 4 yasomee Suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina, sura ya 4. Kisha sura ya 5 yasomee Suratul Rahman. Kisha sura ya 6 yasomee Suratul Waqi'a. Na sura ya mwisho ni ya 7 inaitwa Suratul Jinni, kul uhiya ilayya. E bwana, utanishukuru wewe, utaona miujiza mikubwa. Maji haya mtu yoyote mwenye majini, mwenye kupandisha, mwagia haya maji. Kwanza hizo kelele atakazopiga za hatari hazijai kutokea, na akinyamaza ndo vimeisha vyote. Ukimpa akinywa, kwanza anaweza akazimilia mbali, akinywa atazimia kwa ukali wa sura hizi. Ukimpa mtu yoyote mwenye mashetani na uchawi, kwishiria mbali. Hicho kisomo hicho ni shortcut kwa mtu msumbufu, anasomewa hapoi. Soma hizo sura, mwambie pambana na hali yako, pambana na hali yako. Tena usimsomee ukamwogesha ipo juu ya mti, itakuwa balaa. Tafute sehemu akae nzuri, na kila mwagia tena kabisa, mwagia kabisa. Mida mtu asiyaogee chooni maji haya. Hizi ni sura 7 za maangamivu, na hii ni rahisisha kazi. Tukiingia zile sehemu watu wa kusomea ni wengi, unatengeneza tu dumu lako la lita 20, unapiga pale, wawe wamekusanyika kina mama 200, kimya, wameshateketea wote majini, wote washateketea.